Masuala yanayofungamana na hayo ya masuala ya magereza ni kuwa washukiwa wawili waliokuwa wametoroka rumande katika kituo cha polisi cha Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, wamekamatwa mtaani Manyatta, kaunti ya Kisumu. Wawili hao walitiwa mbaroni na wahudumu wa bodaboda kwa ushirikiano na maafisa wa naibu chifu hii leo asubuhi walipokuwa wakijiandaa kwenda mafichoni. Huko Okusa ana ripoti hiyo kwa kina.
Kulingana na ripoti ya polisi iliyoonekana na NTV, washukiwa hao wawili wanaofahamika kama Mohamed Aden Hussein mwenye umri wa miaka 18 na Elvis Odhiambo mwenye umri wa miaka 17 walikuwa na kesi ya madai ya wizi wa mabavu mahakamani Eldoret. Naibu chifu kata ndogo ya Manyatta A Agnes Akinyi ameiambia NTV kwamba ofisi yake ilifahamishwa Jumapili kuhusu uwepo wa washukiwa hao sugu katika eneo hilo.
And also from our investigation, we realized that these people, throughout the night, they were making several call phones, but talking in other language that these people could not understand. Yeah. Throughout the night, these are just people who are communicating.
Leo asubuhi, kwa ushirikiano na wahudumu wa bodaboda eneo la Usodho mtaani Manyatta, ofisi ya naibu chifu ilifanya hima kuwanasa wawili hao kabla hawajatorokea mafichoni.
Mmoja akajaribu atoroke kidogo, lakini sisi naye tukajifanya kama tunaenda kuwabeba. Mmoja wao akajaribu kuingia njia nyingine huko ya parking. So huyo mmoja, jamaa wangu mwingine mwenye anaitwa Kituya akashika yeye, halafu naye akashika mwingine, tukawapeleka kwa chief.
Baadaye polisi waliwatwaa washukiwa na kwenda nao, japo wakaacha mikoba ya wawili hao ambayo pengine ingalikuwa na ithibiti au ushahidi muhimu wa kubaini kisa cha namna walitoroka kutoka korokoroni. Huko Kusa, NTV.